Tumeambiwa kwamba jengo hili lilianza katika mwezi wa Machi na linamalizika mwezi wa Machi. Kwa hiyo ni mwaka mmoja kamili. Leo tuko takriban asilimia 45. Kazi nzuri imefanyika kwa ustadi mkubwa na naamini ubora wa jengo hili umezingatiwa. Ndugu wananchi, Kituo cha Afya Raha Leo kitakapokamilika kitaimarisha kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa huduma za afya ya msingi ikiwemo huduma za mama na watoto, huduma za dharura, huduma za kinga na tiba, pamoja na kuondoa changamoto ambazo zilikuwa zikiwakabili wananchi wa eneo la Raha Leo na maeneo mengine ambayo yako karibu. Nichukue fursa hii kuwaelekeza tena uongozi wa Wizara ya Afya kufanya tathmini mapema ili kuhakikisha kituo hiki kitakapokamilika kinakuwa na mpango mzuri wa uendeshaji. Naomba nisisitize, nichukue fursa hii kuwaelekeza kuwa na mpango mzuri wa matumizi ya kituo hiki ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua changamoto za kiafya kwa wananchi wetu.
Ujenzi huu kwa sasa umefikia asilimia 40 ya utekelezaji. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa kituo hichi cha afya unahusisha jengo moja la ghorofa nne, yani la ghorofa tano, yani G+5, na baada ya kukamilika kituo hichi kitakuwa kinafanya kazi masaa 24 na kitakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa hadi 30 kwa wakati mmoja, na kitakuwa na maeneo makuu saba ya kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi watakaofika kupata huduma katika kituo hichi. Eneo la kwanza ni huduma za clinic na wagonjwa wa nje, yani outpatient department. Katika eneo hili huduma ambazo zitakuwa zinatolewa zikiwemo huduma za maradhi ya pua, koo, masikio, macho na kliniki ya magonjwa ya presha, kisukari, magonjwa ya ngozi, lakini pia kutakuwa kuna huduma za kinywa na meno katika kituo hichi.